Mgumu of course, siwezi kuvua, siwezi kutosha. Mchezo ulikuwa mgumu, kwa hiyo matokeo ndio hivyo. Tumepoteza leo, lakini tunasubiria mechi ijayo iliyobakia ndio finali. Yeah.
Kesho fainali mnakutana na Simba ambao tayari waliwachapa Al Hilal bao 4. Je, unaona kama kuna ugumu wote ambao unakuja mbele yenu kama TP Mazembe?
Of course ugumu upo. Al Hilal walipoteza mechi ya kwanza, wakajiuliza, wakaona kwamba tulifanya makosa wapi, wakarekebisha makosa yao. Kwa hiyo sisi tunategemea ushindi bado mechi ijayo.
Ni makosa gani ambayo leo mliyafanya uwanjani na ukayatambua kusema haya ni makosa?
Ni makosa, imekosa mpira tu, mistake ndogo ndogo, kama unaona defense pale kama goli la pili. Siwezi kuzungumzia kiufundi zaidi, lakini mechi ilikuwa tumefanya makosa na tumeyatumia basi.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia Simba Super Cup?
Mimi naona ni kitu kizuri sana Simba wamefanya, na ni kitu ambacho kitaendelea kukuza mpira wa Tanzania siku hadi siku. Hizi mechi zinatoa experience kubwa sana. Umeona watu wachezaji wanakuwa wanapata mechi za kirafiki kubwa, umeona? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi nawapongeza sana Simba kwa kitu hiki.
Neno lolote kwa Watanzania ambao wanakutazama muda huu?
Waje tushabikia mechi ya Simba.
Asante.